Ya, bana, tatizo watu wengi ni kutaka kushindana na watu badala ya kushindana na malengo aliyojiwekea. Ukishindana na watu lazima utachanganyikiwa tu. Wewe shindana jana yako ili leo yako uweze kuiboresha. Oscar Mradha ndio jina langu, mimi nimekusanua tu. Hii ni Beyond the Vision TV. Asante kwa ambao umesha subscribe na kama bado hujasubscribe, hapo chini kuna button nyekundu, bonyeza subscribe, bonyeza pia alama ya kengele kwa ajili ya kupata update zetu kila siku inaitwa leo. Nyuma kamera tupo na Monster. Leo kwenye Beyond the Vision TV bwana, tunapiga story kata moja msanii ambaye amechafua barabara mtandaoni na mtaani pia, si mwingine anaita Swaga Boy, ana jambo lake. Anakwaje kaka?
Fresh mwana.
Harakati.
Kama kawa.
Umepoa?
Kawaida ndugu yangu, poa kawaida.
Asubuhi.
So unajua tena harakati jua ili mwanangu lazima upoe. Yeah.
Tulikuwepo kwenye kikao kwanza cha wasanii mbele ya wote. Sasa ni kitu gani ambacho labda hakijakufurahisha?
Ambacho hakijanifurahisha sana kwenye hiki kikao bwana, ni vitu vingi. Sema tu nimevunga, nimeamua tu nikae kimya, nisichangize mada. Kwa sababu haiwezekani kila wakati tunapewa kalenda ya kikao, unakuta mada ni ile ile, hakuna mabadiliko yoyote. Kuna vitu fulani vinakera yani. Kwa hiyo unakuta wanatupa hata uchovu wa kuwa nashiriki hata vikao. Yeah.
Kwa na upo miongoni ambao wanakubali kwamba viongozi ndio wanasababisha sanaa yetu hapa kwetu nyumbani isisonge mbele.
Sio hao maajenti hao nawaita maajenti wakina kansela wakina nani na ndio wanaita agenti. Kuna kiongozi ambaye ni mhusika ndo anaongea na viongozi wakubwa. Yule ndo anahusika kabisa 100%. Au wana moyo wa kupeleka sanaa yetu mbali, lakini unakuta yule kiongozi huaga shiriki kwenye vikao, lakini kukiwa kwenye vikao vya mechi, labda kuna mtu amejitolea anataka kudhamini mechi ndo anajitokeza, au kuna tokea kama vile kuna sherehe fulani nataka kujitokeza ndo anajitokeza. Yule kiongozi atokee kipindi cha vikao na ili kujadili namna gisi tunaweza tukapeleka sanaa yetu mbele. Kwa hiyo anajificha muda wote. Kwa hiyo yule ndo ana madhaifu na ndo anasababisha sisi tusiende sehemu tunayotaka sisi. Kama hivyo.
Ya, tukiangalia kwenye status yako kuanzia majuzi kutu hapa kuna jina fulani ambayo unaipromote inaitwa Mkoloni. Hiyo yenyewe imekaaje?
Oa, hilo jina mwanangu da. Hilo jina kuna maselo amenigea nalo. Kwa hiyo nikaangalia kweli mziki naofanya na mziki wa jamaa zangu wanazofanya, ninawaita majamaa kwa sababu wote ni wasanii. Ni tofauti. Kwa sababu mimi nafanya vitu tofauti. Kwa hiyo lazima nikitoa hii ni tofauti na hii. Kwa hiyo nikaangalia lazima nikasema bado. Kwa hiyo ngoma inaitwa Mkoloni kweli, na mimi mwenyewe sasa hivi najiita Mkoloni, ila Swaga Boy iko pale, ukitaka kuniita Made TZ sawa, Swaga Boy sawa, ila sasa hivi Mkoloni imejipachika. Mkoloni maana yake ina maana nakuja kuwapindua, yani nakuja kuwaikalisha chini yani. Wote wasanii ambao wanajijua, yote ni msanii hapa nyumbani, nakuja kumuikalisha. Waamini hivyo. Najiamini. Kwa hauwezi ukajiita jina tu mradi na hujajipanga. Kwa mimi nimejipanga kivyovyote vile. Yote anajikuta mpinzani, ajifanye mpinzani, lakini wajue Mkoloni anakuja.
Bana, huwa anamuita Swaga Boy, anakuambia Papa God hajawatosha, anakuja na kigongo kingine ambacho anakiita Mkoloni, lazima utaenjoy tu.
Yeah.
Anakuambia anakuja kupindua meza. Labda hiyo idea uliipataje? Maana wakoloni tunajua ni watu wa kipindi kile walipiga fimbo wa babu zetu. Sasa hiyo idea imekujaje?
Yeah. Yeah, niliona yani kama vile tunajua mababu zetu ni kama hao wasanii wenzangu. Sasa mkoloni alivyokuja kupindua mababu zetu na mimi ndo nakuja kupindua. Walikuwa watu ambao wanapelekwa mashambani huko, wanakalishwa chini, wanapigwa bakora. Hakuna kuongea chochote. Ina maana mimi ndo nimekuja kwa hilo title la mkoloni kwa sababu nakuja kuwaikalisha chini. Hao ambao wanajifanya wenyewe ndo wenye mji. Kuna jamaa mwingine anajiita Makazi. Makazi anajiita Makazi. Ila mwenyewe ananisoma. Oya, mimi sio msanii wa leo ila wala wa jana mwanangu. Nimeanza mziki muda ila nilikuwa sitaki kuweka mambo yangu public. Wenyewe wanajua hivyo. Na mziki wangu ndo unakopiwa.
Yes.
Unapokopiwa kitu basi wewe unajua, na anaweza kukutajia mziki fulani, mziki fulani akakuonyesha ushahidi hapa baba, kila kitu kipo. Sasa hivi nikitaka kushusha miziki za wasanii ambao wana majina hapa, wanajifanya wana majina hapa, nikashusha mimi mwenyewe hata 20 zinafika mwanangu.
Yes.
Nikashusha tu, nikataka leo niingie mtandaoni, nataka nishushe na nikaripoti moja mbili, visivitisho fresh ndio hivyo, na ukiangalia kweli real. So kama vile visivitisho vya ule dogo ambaye yule anatokea Kongo, yule alishushaga Enjoy, visivitisho haviendani, ana akashusha ile ngoma Enjoy ya kina Diamond na kina Jux. Vya kwangu sasa vinaendana, yani ukiviangalia oa na washushia ngoma zao. Kwa mimi mkolo sasa hivi nipo real na kazi yangu, nakuja kivingine, wajipange kama navyojua. Kama walijikuta wanachukua mji, wanajikuta wanajiita mpaka wa makazi. Sasa hivi mimi ni mkolo.
Kwa hiyo tutegemee utofauti gani ambao unakuja nao kwa hiyo ngoma Mkoloni?
Baba, utofauti upo mkubwa. Hiyo kwanza ni presentation.
Ni kama vile kujitambulisha, kwa sababu mimi nisikufiche, sijawahi kupostigi ngoma yangu nikipiga peke yangu,
Yes.
bali ilikuwa kwenye kundi, ndo nakwambia.
Right.
Lakini na ngoma nyingi nikiwa peke yangu zipo ndani.
Sure.
Kwa kazi ninazozifanya, yani mimi nilikuwa jikuta kwenye kundi, mimi mwenyewe ndo naiti kwenye ile kundi. Na mimi ndo nilikuwa nabeba wale watu. Kwa sasa hivi niko peke yangu baba, watu wajiandae. Mimi nakuapia mwanangu, leo tarehe ngapi?
Ya leo tupo tarehe 10.
Tariki 10.
Yeah.
Mimi nakwambia watu wajipange. Sijui anajiita nani. Sitotaja majina, wenyewe wanajijua ambao wanajifanya wewe ndo wenye mji. Oya, mimi nawaambia baba, mimi najiweza vizuri. Naweza nikamudu show kwa ngoma zangu peke yangu ambazo sijawahi kuziposti. Oya, na show likawa la kwangu mwanangu. Mimi ndo nakwambia, na ngoma na vifaa makombora za kikoloni baba ninazo, zipo ndani baba. Zinasikilizia, zina hema tu. Zina hema tu humu tu. Oya, nikija kuziachia wenyewe watajutia. Wateke mji wanavyojisikia, wajiite majina wanaojiita. Sasa hivi wajue mkoloni yupo njiani anakuja kama hivyo.
Yeah, bana, kwenye hii generation ambayo tulionayo kupata hit song imekuwa ni kazi kubwa sana, na wakati ngoma kali mnazo, huwa unahisi shida liko wapi?
Kupata, sijakuelewa hapo kidogo.
Kwenye hii generation ambayo tulionayo kwa sasa hivi kupata hit song imekuwa ni kazi kubwa sana, na wakati ngoma kali mnazo, huwa unahisi tatizo kubwa liko wapi?
Oya, kupata hit song ni kufuatana wewe ulivyojiwekeza. Kuna mtu anaweza akajikakamua akajitahidi ngoma yake hata ikiwa mbovu ajiweke hit song, lakini kufuatana na ubovu wa ngoma ikawa imetulia tu. Na kuna mwingine anaweza kuwa na ngoma kali ikawa ukisikia sema hii bonge la hit, lakini isiende sehemu yoyote kufuatana gisi wewe ulivyojipanga. Kwa hiyo mtu unatakiwa ujiandae sehemu zozote, upate ngoma kali afu ujipange kivikali yani. Ili watu wao kwenye attention fulani kukusubiri yani. So unatufanyia eti kuja kusikiliza ngoma mbovu. Ngoma ni zile zile, unasikia ngoma aliyotoa jana ni kama ya leo, ya juzi kama ya leo, kuna tofauti gani? Kwa tunataka vitu vipi yani? Yani mtu akisikia mbona kama ladha tofauti, humo humo ndo tunataka, ndo mtu unakuwa mbunifu. Msanii ni ubunifu. Sasa hivi nikisikia ngoma zao zinafanana tu, hamna lolote wasanii wa hapa nyumbani.
Okay.
Yeah.
Saa neno moja kwa mashabiki zako ambao wanafuatilia Swaga Boy na mashabiki pia ambao wanatutazama mpaka muda huyu hapa, na kuambia neno moja kuhusu mkoloni na neno moja la kumalizia.
Oa, mimi ndo mkoloni. Nilikuwa naitwa Medi TZ, naitwa Swaga Boy.
Right.
Wengi walikuwa wanitania mchizo mangu wa mchizo wa Ngwero. Oa, mimi ndo msanii wa pekee niloiti kwa ngoma ambayo kwenda mtandaoni. Mimi ndo msanii pekee niliiti kwa ngoma ambayo kupigwa video. Ngoma imevuja tu na inaiti, hawajui mtu alioimba, ndo mimi hapa mpaka zikakopiwa. Ndo mimi hapa. Oya, wale ambao walikuwa wanifahamu, mimi ndo Swaga Boy, nakuja kivingine, nakuja kikazi. Na kama ulikuwa niamini, we nenda tu pale na nili QSB for Life, subscribe pale, imradi huo unapata kabisa notifications zitakuwa nakufikia pale QSB for Life, ndo pale napofanyia kazi. Sasa hivi niko peke yangu. Oya, utakuwa unaona vitu vikali kila muda. Usikose kusubscribe. Mimi ndo nakwambia, ndo utaona tofauti wangu na wengine ambao unaotegemea wewe. Usiendelee kusikiliza ladha moja tu ya wasanii wenyewe unaojua, bora tofautishe ladha mzee. Ndio kikubwa naenda kukuambia, nawapenda sana.
Labda ni kitu gani ambacho labda mashabiki walitamani kujua kwamba hiyo ngoma inatoka lini?
Nitawaambia ila bado natoa title. Sijawaambia siku nitawaambia hata hapa kwenye media yenu nitawatangazia na watajua siku fulani ngoma inaachiwa kama hivyo. Yeah.
Asante sana kwa muda wako kaka.
Asante sana ndugu yangu.
Bana, huwa alikuwa Swaga Boy anakwambia nani haijawatosha, Papa Godi anakuja na kitu chake ambacho kinaitwa Mkoloni. Ya, tulikuwa nami, ulikuwa nami mwanzo mwisho. Oscar Mradha ndo jina langu, nyuma kamera tulikuwa na Monster. Tukutane next time.